Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ameshiriki tamasha la asasi ya wanawake Dorcas Twaweza lililoandaliwa na Mbalizi Concert mamlaka ya mji Mbalizi wilaya ya Mbeya lenye lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia wahitaji, ambapo Mahundi amechangia shilingi 600,000 kuunga mkono kikundi hicho. Mahundi amewapongeza wanawake wa Dorcas Twaweza kwa moyo wa kusaidia wahitaji, kwani hiyo ni sehemu ya sadaka, hivyo kuunga mkono kwa kuchangia shilingi 600,000.
Mbalizi oye! Mbalizi oye! Dorcas, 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 wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo anatujalia, na hata dakika hii zimebaki dakika chache, takriban 34 kumaliza mwaka huu 2021. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlivyoweza kuongea, nimefurahi sana kuweza kuwa sehemu ya usiku huu muhimu kwa wanambalizi, wana Mbeya DC. Na nimefurahi mko hapa na kiongozi wenu ambaye ni mkurugenzi wa mji mdogo wa Mbalizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hawa wakina mama wa Dorcas Twaweza ninawapongeza na ninawapenda sana. Nimekuja kwa upendo kama ambavyo niliwapokea kwa upendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyenipigia simu ni dada yangu, yuko pale nyuma. Alipopiga naona hakuwa na imani na majibu aliyoyapata, kwa sababu sikuchengesha, nilimwambia sawa, nitakuja. Naamini alijiandaa kunishawishi. Kwa hiyo sikumpa nafasi ya kunishawishi kwa sababu maalum. Sababu moja ni upendo wangu wa dhati kwa wanambalizi na Mbeya DC. Lazima nije nishiriki na Dorcas Twaweza pamoja na kamati ya maandalizi. Wanawake oye! Dorcas oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona watu wamependeza, wamefurahi. Hili jambo ambalo limeongewa na mwenyekiti wa kamati, lakini vile vile limesemwa ndani ya hii risala iliyosomwa na msomaji mahiri kabisa mwanamama, ni jambo la ibada. Hongereni sana Dorcas Twaweza, hiki mnachokifanya ni ibada. Kwenda kuwaona wagonjwa, kwenda kuwaona wahitaji wa aina mbalimbali ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu ambaye amekamilika lazima awe na hofu ya Mungu, lakini vile vile aweze kuthamini mwanadamu mwenzie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kitu kipo wazi, mimi niseme sitakuwa mbali na risala yenu namna ambavyo inataka mimi niweze kushiriki nanyi. Nitashiriki kadiri Mungu wangu atakavyoniwezesha, kwa sababu ni kesho pekee imebaki, tarehe 2 ni kesho kutwa. Basi kwa sababu mna 500,000, mimi sipendi kuongea sana jioni ya leo. Zimebaki dakika chache, tunakwenda kupokea mwaka mpya kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi mna 500,000 na mimi nitawachangia 500,000. Lakini kwa sababu mimi ni mama, ninafahamu uhitaji wa wenzetu. Nje ya 500,000 nitakwenda pale ndani kwangu, najua sitakosa viatu, sitakosa nguo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya Hakimu Mwalupindi amempongeza naibu waziri wa maji kwa kukubali mwaliko.
Maryprisca Mahundi, niseme wazi mama yetu, moja ni kwamba unatupenda wana Mbeya DC. Uone wazee wetu ambao wako huko nyuma wanasema miaka 5 tena, lakini ukienda kule wanasema nao miaka 10 tena. Lakini hii ni kwamba ni namna kwamba wanakuombea wewe kuja kwetu hapa. Umekuja kwa sababu ya upendo na kwa sababu wewe ni mwanafamilia ya Mbeya DC.
Awali risala ya kikundi imesomwa na Lecho Mkandala.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote, kikundi cha Dorcas Twaweza ni kikundi cha wanawake kilichoanzishwa mnamo mwaka 2019 kwa lengo la kuinuana kiuchumi na kuinua hali ya maisha tunayoishi kila siku, na hivyo kuisaidia jamii inayotuzunguka kuwa na angalau ya maisha, hususan wanawake na makundi yasiyojiweza kama vile watoto yatima ambao ni watoto na wanawake wenzetu, walemavu na wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Pia kikundi chetu katika kuanzishwa kwake kililenga katika kutoa elimu mbalimbali kuhusu maendeleo, hususan katika nyanja ya kiujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote, kikundi cha Dorcas Twaweza kupitia Mbalizi Concert chini ya kamati ya maandalizi tamasha la Amsha Mbalizi, tumejitahidi kwa uwezo, tumepata kiasi cha shilingi 500,000 pamoja na nguo mbalimbali za watoto wetu yatima kwa lengo la kuonyesha upendo na kuondolea hali ya unyonge maishani mwao, hususan katika msimu huu wa kufunga mwaka. Ndugu mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote, wadau wa maendeleo, tunapenda kuwakaribisha nanyi katika jukumu hili zito la kuilea jamii kupitia makundi ya wahitaji. Tunaomba sana tena sana kuchangia katika kukuza na kuimarisha jamii yenye upendo na amani. Tunaomba kwa chochote ulichonacho na ambacho unawiwa kutoa kwa ajili ya watoto yatima, wagonjwa, walemavu na wanawake wasiojiweza, ili waweze kujikwamua katika maisha yao, kwani tunaishi nao, tunazunguka nao na tunawafahamu ipasavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Imeandaliwa na Dorcas Twaweza.
Aidha, mwenyekiti wa Dorcas Twaweza Happy Mkandala amesema zaidi ya shilingi 500,000 zimekusanywa katika tamasha hilo.
Kwa majina anaitwa Happiness Pasco Mkandala, ni mwenyekiti wa kikundi cha Dorcas Twaweza Mbalizi.
Maeneo yake kwa vizuri zaidi, au tukae hapo hapo, nadhani pako open zaidi, tupate picha pamoja.
Kikundi chetu cha Dorcas Twaweza kilianzishwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2019.
Sisi wengine ambao tuko huku, keki tutaikuta kwenye chakula, hatuwezi kula tuko wote, watu wengi zaidi.
Tunashukuru ujio wa mheshimiwa
Wanasema tukae mbele hapa, mbele ya meza ndo pazuri zaidi, wapige picha wanadai mwanga huku, wanadai mwanga huku wa picha, kwa tukikaa hapa tutaonekana vizuri.
tunashukuru ujio wa mheshimiwa wetu naibu waziri kuja kutuunga mkono leo jioni.
Naomba tupige wanasema tukae mbele ya meza ili tuonekane wote.
Tumepata kulingana na harambee tuliyopitisha hapa, tumepata kiasi cha shilingi 554,100.
Tukae mbele ya meza, mwenyekiti wa chama pamoja na mama yetu mpendwa mgeni rasmi, waziri wa maji, Engineer Maryprisca Yes.
Hizi pesa hizi tunazielekeza katika kuwaona watu wenye uhitaji, watoto yatima, wanawake walioko hospitalini na watoto wenye uhitaji maalum wasiojiweza.
Sasa picha moja, tukae vizuri.
Nashukuru.
Naye mwenyekiti wa tamasha la Mbalizi Concert Zablon Mwaliasi na mjumbe Andrew Nyilenda wanaeleza lengo la tamasha.
Kwa jina naitwa Mwene Mwaliasi, lakini ndo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hii Mbalizi Concert. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba kila mmoja anafurahi kwenye siku ya leo, lakini lengo kubwa na dhumuni letu kubwa kama wana Mbalizi Concert ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunavuka mwaka. Baada ya kuvuka mwaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naelewa? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho unacho kama binadamu wa kawaida unaweza ukatoa ili tarehe 2 tuweze kwenda kuwasaidia au kuwapa chochote wale watoto yatima kituo cha Iwindi. Lakini pia tuna hospitali ya teule ya Mbeya.
ambayo iko Ifisi, lakini pia tumelenga kwenda kuwaona watu wote ambao wana shida ya kimaisha. Okay, kuna wazazi ambao wamejifungua hawana uwezo na kuna wagonjwa wengi ambao wanahitaji msaada wetu sisi. Tunasema tarehe 2 wanambalizi wote tujumuike. Saa 4 kamili tutakuwa Ifisi, saa 8 kamili tutakuwa kituo cha watoto ambao hawajiwezi kule Iwindi. Naombeni kila mmoja, ukiwa na 1000, ukiwa na 2000, twende kumshukuru Mungu kwa kuwapa msaada hawa watoto ambao ni kweli wanahitaji msaada mkubwa kwetu sisi.
Mimi naitwa Andrew Nyirenda. Tumeandaa Mbalizi Concert kwa ajili ya kuleta ushirikiano, yani muunganiko, kuepusha itikadi na nini na vitu vingine.
Sawa, nasema muda umeenda sana, kwa hiyo wataenda moja kwa moja kuchukua chakula mbele. Watu wa chakula mkae sawa, mko tayari?
Lengo ni kuwaleta wanambalizi kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Basi naomba mwenyekiti wa chama utaambatana pamoja na meza kuu, twende tukachukue chakula moja kwa moja tupate chakula ili taratibu zingine ziendelee.
Wito wangu kwa jamii, kwa mfano kama kwa jamii ya Mbalizi, ni kuishi kwa kushirikiana bila kujali itikadi na mambo mengine. Na sisi tumeamua kuandaa hili tukio leo kwa ajili ya kuwaleta wanambalizi pamoja bila kujali itikadi zao.
Sisi wengine utaratibu chakula nitautoa.
Lengo ikiwa ni kuisaidia jamii na kuleta maendeleo ya Mbalizi.
Naomba mwanangu Mrs.
Na ndio maana tumeleta kauli mbiu ambayo inaitwa Amsha Mbalizi.
Mushi tuambatane pamoja na meza kuu tukapate chakula.